Natumai ya kwamba kila mmoja ni mzima na tumekuja kwenye ushirika ili Mungu aweze kukutana nasi, kwa sababu tujapo katika ushirika sasa tunakuja ili kila mmoja aweze kukutana na Mungu. Si sana kuonana, ingawa kuonana ni vizuri, lakini tunakuja ili tuweze kukutana na Mungu, kwa sababu maandiko yanasema mahali ambapo kuna wawili ama watatu, basi Mungu atakuwa miongoni mwao. Nitaomba tusimame ili tuweze kuomba. Yu Bwana, yu Bwana, yu Bwana asifiwe. Fufuka foni yu Bwana, na kila ulimi ukiri kwamba Yesu ndiye Bwana. He is Lord, He is Lord, He is Lord. Praise His name. He has risen from the dead. He is Lord. Every knee shall bow, every tongue confess that Jesus Christ is Lord. Mungu wetu, tunataka kuinua jina lako. Nasema ya kwamba wewe ni Mungu, unadumu milele na milele Bwana, na huna mwanzo wa siku zako na huna mwisho Bwana. Asante Bwana kwa sababu ya rehema, asante kwa sababu ya wokovu ambao umetukirimia. Ninaomba utusaidie Bwana tuweze kuzama katika ufunuo wa Yesu Kristo, tukijua ya kuwa hakuna mafanikio mengine ya kweli ila kumpata Bwana wetu Yesu Kristo aweze kuwa ni fungu la kila mmoja wetu. Mungu wetu, ninaomba ya kwamba leo hii tena utatembea miongoni mwa watoto wako, ukisema na kila ndugu na ukisaidia kila mmoja kadiri ya mahitaji yake. Tunasalimisha mambo yote mikononi mwako. Tunasema ya kwamba una uwezo Bwana, mamlaka ni yako. Ninaomba ya kwamba uharibu kazi ya shetani dhidi ya maisha yetu kwa jina la Yesu Kristo. Wanahitaji uponyaji siku ya leo, uweze kuwakirimia uponyaji Mungu wetu, kwa sababu wewe ni Yehova Rafa. Ninaomba ya kwamba Bwana Yesu Kristo ujibu maswali yaliyo katika maisha yetu, na Mungu wetu utuoneshe njia ya kuenda na njia ya kujiendesha. Tunasalimisha mambo yote mikononi mwako. Tutakase Bwana, tusamehe dhambi zetu Bwana, ondoa lawama zote katika maisha yetu, na baadaye sifa na utukufu ni kwako. Tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Ningetaka wakati ambapo tumesimama hivi, na sioni Biblia hapa, wakati tumesimama hivi tuweze kufungua Efeso mlango wa kwanza. Efeso mlango wa tuweze kusoma kutoka mstari wa 11. Efeso mlango wa kwanza tuweze kusoma kutoka mstari wa 11 mpaka mstari wa 14. Biblia inasema, na ndani yake sisi nasi tulifanywa urithi, huku tukichaguliwa tangu awali sawasawa na kusudi lake yeye ambaye hufanya mambo yote kwa shauri la mapenzi yake. Nasi katika huyo tupate kuwa sifa ya utukufu wake, sisi tuliotangulia kumwekea Kristo tumaini letu. Nanyi pia katika huyo mmekwisha kulisikia neno la kweli, habari njema ya wokovu wenu, tena mmekwisha kumwamini yeye na kutiwa muhuri na Roho yule wa ahadi aliye mtakatifu. Naye ndiye arabuni ya urithi wetu, ili kuleta ukombozi wa milki yake, kuwa sifa ya utukufu wake. Bwana abariki usomaji wa neno. Tunaweza kuketi. Kutokana na hayo maandiko ambayo tumesoma, ningetaka kuongea juu ya kurithi Hatimiliki ya ukombozi wetu. Kama ningesema kwa Kiingereza ningesema inheriting the title deed, inheriting the title deed of our redemption. Kurithi hatimiliki ya ukombozi wetu. Najua hatimiliki ni ile ambayo imeandikwa urithi mle ndani. Hatimiliki kama ni shamba, inaonyesha hili shamba ni kiasi gani, kuna nini ndani, kama kuna mito, kama kuna madini yako mle ndani na vitu vya aina hiyo vinaonyeshwa katika ile hati miliki. Lakini sasa kama vile ambavyo pia tumesema wiki jana, hapa tunaongea juu ya urithi wa kiroho, sio urithi wa mambo ya kawaida ambao Wapentekoste wanahubiri, lakini hapa tunaongea juu ya urithi wa siku ya leo. Neno ambalo limefunuliwa limefunua urithi wetu. Wakati mihuri saba inafunuliwa, inafunua urithi wetu. Maana kulingana na ujumbe tunaelewa ya kwamba tulikombolewa kabla ya misingi ya ulimwengu, na majina yetu yakawekwa chini ya ile mihuri saba. Na wakati mihuri saba inafunuliwa, basi tunaona majina yetu na tunaona urithi wetu ambao Mungu alitutengea kabla ya misingi ya ulimwengu. Na urithi huu wetu unaonesha safari yote ya maisha yetu, mahali ambapo tulikuwa kabla ya misingi ya ulimwengu, tukiwa mbegu za kiroho za Mungu. Kisha tukaja katika haya maisha ya dunia kama tumetenganishwa na Mungu, kama tumeanguka, tukiwa sawasawa na yule mwana mpotevu. Na hapo ndipo baadaye tukagundua ya kwamba kuna upatanisho kwa ajili yetu, na tukasikia Mungu akituita. Na wakati Mungu anatuita, anakuonesha hii safari yote na hata hatima yako itakuwa ni nini. Yaani katika ule urithi ambao Mungu amefunua katika neno lake, tunaona kutoka kuteuliwa na vile tulianguka hapa, na kisha sasa tunaona vile tunaitwa na neno la Mungu, tunahesabiwa haki kwa sababu ya kuamini, tunatakaswa na hilo neno, kutenganishwa na mambo ya ulimwengu, na tunajazwa na ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto ili kuleta kuzaliwa mara ya pili, ili tuanze kutembea na Mungu tukielekea kimo cha Yesu Kristo. Mwishowe tunajua ya kwamba miili yetu itageuzwa, maana tumesoma hapo katika Efeso, Biblia ikisema ya kwamba tumepata arabuni ya Roho Mtakatifu. Wakati tunasikia neno la kweli na kumwamini huyu ambaye ananena, ambaye ni Kristo Yesu, basi tunajazwa na Roho Mtakatifu ambaye ni arabuni na ni malipo ya kwanza ya kuonesha kwa kweli urithi wote ni wako. Ingawa wakati tunajazwa na Roho Mtakatifu, miili yetu haijageuzwa bado, ingali chini ya mauti, ingali chini ya shida, ingali chini ya maafa, lakini kwa sababu umepata Roho Mtakatifu ndani ya nafsi yako, inamaanisha kwamba unahakikishwa kwamba mwishoni mwa dahari, mwishoni mwa hii barabara ya hapa duniani, mwili wako utaweza kugeuzwa ili uweze kwenda upande ule mwingine. Na huo ndio unaitwa ukombozi mkamilifu. Ukombozi mkamilifu ni pale mwili utakapogeuzwa uweze kuwa mwili wa utukufu kama aliyokuwa nao Bwana Yesu Kristo alipofufuka siku ya tatu. Kwa hivyo hayo yote yamefunuliwa. Ujumbe huu umefunua mpaka mahali ambapo utaenda baada ya maisha haya. Haya yote yamefunuliwa katika huu ujumbe, kwa sababu ni urithi wetu ulikuwa umewekwa chini ya ile mihuri saba, na wakati mihuri saba inafunuliwa, basi ule urithi unaanza kuonekana na Mungu anatuita. Na nabii anasema ya kwamba wakati unaitwa, sio lile jina unaitwa hapa duniani, lakini ni siri ya Mungu inafunuliwa, na wewe ukiwa sehemu ya neno la Mungu kutoka misingi ya ulimwengu, ukiwa sehemu ya neno hilo, wakati neno linaletwa, siri ya Mungu inaanza kufunuliwa, wewe unaipokea kwa imani. By faith you receive it. Huko ndiko kuitwa kwa jina lako. Sasa tukiongea juu ya kurithi hati miliki hii ama title deed hii, mahali ambapo urithi wetu umeandikwa, ningetaka ujue ya kwamba wakati tulikuja katika haya maisha, tulikuja kama tumetenganishwa na Mungu. Tulikuja kama sisi ni wenye dhambi. Najua wakati mtu ametenganishwa na Mungu, anakuwa adui wa Mungu. Yeye ni mwenye dhambi, ametenganishwa na urithi wake. Na hiyo ndio sababu katika Efeso Biblia inasema ya kwamba tulikuwa maadui zake Mungu wakati ambapo tulikuwa tumekufa katika dhambi. Hakuna mtu anaweza, kama ana ufunuo na kama anaweza kuelewa hata kidogo neno, hakuna mtu ambaye anaweza kujivunia kuzaliwa mara ya kwanza.
Lakini lazima ungezaliwa kwa sababu hakukuwa na njia nyingine ya Mungu kuonesha ukombozi wake isipokuwa uzaliwe hapa katika njia potovu na uingie katika dhambi na hatia. Hapakuwa na njia nyingine ya Mungu kuweza kuonesha ukombozi akitumia maisha yako. Lakini hakuna mtu anaweza kujivunia jambo hilo. Awe amezaliwa na matajiri ama viongozi wa nchi ama ni akina nani, alizaliwa katika dhambi, alizaliwa kwa njia potovu, na akaja hapa akinena uongo katika ulimwengu. Na ndiyo sababu Yesu akasema ya kwamba sheria ya kwanza katika ufalme wa Mungu, akamwambia Nicodemus, ni kuzaliwa mara ya pili. Kwa sababu wakati ulizaliwa mara ya kwanza, kuna asili ya ulimwengu, na hasa niseme ni asili ya kishetani ambayo ilikuja ikaingia na kuambatana na nafsi yako. Nabii anasema ikawa ni mume wako wa kwanza, na hiyo ndiyo inakutawala, ili mradi hujazaliwa mara ya pili, ni hiyo inakutawala. Anasema ni mume wako wa kwanza. Nabii anasema ni nyoka, anasema ni asili ya ulimwengu, anasema ni utu wa kale. Ni hiyo asili ambayo inakuja na kufungamana na nafsi yako, halafu inakuongoza kwa njia isiyofaa. Wakati alihubiri ujumbe ambao unaitwa makao ya baadaye, alichora pale kwenye ubao akasema ya kwamba hapa kuna nafsi mbili. Akachora moja ambayo ina hua ndani yake, na huyo ni Roho Mtakatifu, huyo ni mwaminiwa ambaye amezaliwa mara ya pili. Na akachora nyingine ambayo haikuwa na yule hua, na hiyo nafsi ilikuwa imekandamizwa na nyoka, asili ya kwanza. Kasema ya kwamba huyu mnaona hapa ambaye kuna nyoka mle ndani, analeta matunda ya kimwili yasiyofaa. Ana wivu, ana machukizo, ni mtu ambaye anapenda vita. Yale mambo yameorodheshwa katika Wagalatia 5, matendo ya kimwili: wivu, fitina, kusengenya, mauaji, uzinzi, mambo haya yote na tamaa ya ulimwengu. Anasema huyu nyoka ambaye mnamuona hapa ni yeye analeta yale mazao katika huyu mtu. Lakini wakati ambapo mtu anazaliwa mara ya pili, na ni kumaanisha hiyo asili ya ulimwengu inachomwa ambayo inazaa mambo hayo, na huyu huwa aliye Roho Mtakatifu anaingia ndani, mazao yanabadilika, anaanza kuwa ni mtu mwenye fadhili, upendo, imani, amani. Mambo haya yote yanaweza kuanza kuonekana katika maisha yake. Ndio maana wakati tunashuhudia watu, usishuhudie watu matendo ya sheria, kumwambia wacha hiki, wacha hiki. Unaona, kama ni mwanamke umpate kule barabarani umwambie ukitaka kuokoka na hapa unavaa longi, lazima uende utoe hii longi uvae dress. Hiyo hajaokoka, kwa sababu hayo ni matendo ya sheria. Lazima tushuhudie watu neno, tushuhudie watu neno. Kuna neno la Mungu, neno hili lina damu, na Mungu anaitana. Unaona, kuna Roho Mtakatifu. Mambo hayo yote, kwa sababu kile ambacho tunalenga pale si kuleta sheria, lakini tunalenga lile shina la dhambi, ule mzizi wa dhambi ambao uliingia ndani yako kwa sababu ya kuzaliwa mara ya kwanza. Ni huo tunalenga. Ikiwa huo unaweza kuondolewa, basi hutakuwa na haja ya kumwambia huyu mtu fanya hivi na hivi. Mara tu akijua ya kwamba hili ni kosa, ataliacha mwenyewe. Mara tu akijua ya kwamba anafaa kufanya hivi, atafanya hivyo, kwa sababu hakuna kitu mle ndani kinapingana. Ndio sababu nasikia nabii akisema tuseme dhambi moja moja: uzinzi, kunywa pombe, yani ulevi, na kutukana watu, na mtu ambaye hawezi kusamehe, na mtu ambaye hawezi kuomba msamaha. Anasema hiyo sio shida, hayo ni matunda. Mtu anafanya hivyo kwa sababu katika moyo wake kuna kutokuamini. Kule kutokuamini ndiyo chanzo cha mambo haya. Kule kutokuamini ndiyo mzizi wa mambo haya yote. Huo mzizi ndio unazaa haya matunda yote. Sasa ukiondoa matunda na uache mzizi, hakuna kitu ambacho umefanya. Ndio sababu hakuna mtu anaweza kuokolewa kwa matendo ya sheria. Na hii ndio sababu kuna tofauti kubwa sana baina ya sheria ya Musa na injili ya Bwana Yesu Kristo. Maana sheria haina uwezo wa kuokoa mtu yeyote. Paulo anasema ya kwamba hakuna mtu mwenye mwili atahesabiwa haki kwa matendo ya sheria. Tunahitaji injili, habari njema ya kusikia kwamba Yesu alikufa kwa ajili yetu na akafufuka, na sasa kwa njia ya Roho Mtakatifu anatuletea yale matokeo ya kufa na kufufuka kwake. Ndio sababu nabii anasema we are beneficiaries of his death and resurrection. Sisi ni wale ambao wanafaidika kutokana na kifo chake na ufufuo wake. Na kisha Paulo anasema hivi katika Warumi mlango wa kwanza, mstari wa 16 na mstari wa 17, siionei injili haya, maana injili ni uwezo wa Mungu wa kuokoa. Kwanza kuokoa Wayahudi na pili watu wa mataifa. Injili ndio inaweza kumtoa yule nyoka katika moyo, sio sheria ya Musa. Ni injili inamtoa yule nyoka aweze kutoka katika mioyo yetu. Hiyo ndio sababu hatuamini kuhubiria watu sheria, tunaamini kuambia watu juu ya injili ya Bwana Yesu Kristo ambayo inaokoa mtu, inamtenganisha na dhambi, inamvika utu mpya wa Yesu Kristo. Mahali ambapo ilikuwa ni asili ya shetani inatawala na imekandamiza nafsi yako, hata nabii anasema ya kwamba wakati ulizaliwa mara ya kwanza ulijipata katika ndoa ambayo wewe hukuingia kwa kupenda. Ulikuwa umeolewa na asili ya ulimwengu. Na hapo ndipo anakuja anasema hivi, kama vile katika maisha ya kawaida mwanamke hawezi kuolewa na mwanamume mwingine ili mradi mume wa kwanza yuko hai, maana akifanya hivyo ataitwa mzinzi na hawezi kuingia mbinguni, ameuza haki yake ya kuingia mbinguni. Ili mwanamke wa kawaida aweze kuolewa na mtu mwingine kama alikuwa ameolewa, inachukua jambo moja, lazima mume awe amekufa yule wa kwanza, na huyo amesalia kama mjane. Sasa ana haki ya kuolewa na mwingine na hautaitwa uzinzi. Ila kwa sisi waaminio, Biblia inasema ya kwamba ana haki ya kuolewa na mtu mwingine, lakini aolewe katika Bwana. Si aolewe na mtu asiamini, aolewe katika Bwana, si na mtu asiamini. Sasa nabii anasema ndoa ya kawaida na mambo ya kawaida yanaonyesha mambo ya kiroho. Tukija katika mambo ya kiroho, tunajua kanisa ni mke wa Yesu Kristo. Na kanisa haliwezi kuolewa na Yesu Kristo kama bado limefungana na yule mume wa kwanza, na hiyo ni kusema ya kwamba asili ya ulimwengu. Kanisa haliwezi kuolewa na Kristo. Na ile sababu inafanya uone waaminio wengi sana siku ya leo, mambo ya ulimwengu yamenyemelea maisha yao, yameingia katika maisha yao, na hata wengine wamelemewa na wanatawaliwa na mambo ya ulimwengu, ni kwa sababu watu katika nafsi zao hawajakombolewa. Ile nature ya kwanza ama asili ya kwanza ya ulimwengu ni hiyo inawatawala, na hiyo ndio inadhihirika katika maisha yao. Unaona watu wanapenda sana kile ambacho kinafanywa na dunia. Dunia kama inaleta fashion, mitindo, unaona waamini wangetaka kwenda kwa hiyo njia sana. Unaona wengine wanaona ya kwamba sheria ya ujumbe inawazuilia sana, lakini wangetaka kwenda kwa njia hiyo pia. Lakini wakati ambapo injili inaachiliwa ifanya kazi, inaondoa tamaa za ulimwengu. Na unajua injili sio neno kavu. Paulo anasema hivi katika Wakorintho, anasema wakati nilikuja kwenu, anaambia Wakorintho, si kuja kwa ufasaha wa maneno ya mwanadamu, si kuja kwa hekima ya maneno ya mwanadamu, ili wokovu wenu usitegemee akili ya mwanadamu ama hekima ya mwanadamu, kwa sababu hiyo ni kazi ya bure. Lakini nilipokuja kwenu, nilikuja na madhihirisho ya Roho Mtakatifu kuonesha ya kwamba ile injili iko hai. Maana nabii anasema ya kwamba injili sio neno peke yake, ni kudhihirisha neno hilo. Inamaanisha Roho Mtakatifu yuko pale ili aweze kutekeleza madai ya neno. Ikiwa neno linasema jambo fulani, Roho Mtakatifu anakuja na huisha hilo ambalo limesemwa, ili hayo yamesemwa na neno yanakuwa ni kitu dhahiri. Hiyo ndiyo injili. Si ufahamu wa ujumbe kibongo, lakini ni mahali ambapo ujumbe unahuishwa na Roho Mtakatifu, na yale madai yaliyo katika neno Mungu amedai, basi yanafanywa dhahiri, yanafanywa urithi wetu. Hiyo ndiyo injili ya Bwana Yesu Kristo. Sasa wakati tumezaliwa mara ya kwanza, tumezaliwa na asili ya ulimwengu. Na yale mambo ambayo unapata katika familia yenu, unayapata katika maisha yako. Ndiyo sababu tunahitaji kuzaliwa mara ya pili. Nabii akasema siwezi kujivunia sana familia yetu ya kawaida mahali nilizaliwa, ingawa Mungu kwa hekima yake ni yeye alikuweka katika hiyo familia. Lakini wakati uliwekwa katika hiyo familia, unajua dhambi mtu ni kurithi, anarithi kutoka kwa wazazi. Nao walirithi kutoka kwa wazazi wao, ikaenda hivyo mpaka kwa Adam na Hawa. Unajipata ya kwamba zile shida ziko katika ule ukoo. Ukiwa katika ile asili yako ya kwanza, utakuwa na shida hizo. Ndugu mmoja aliulizwa, na yeye ni mhudumu. Akaulizwa, na ni kwa nini wewe huwa na hasira namna hii? Akasema, ninawezaje kukosa kuwa na hasira na baba yangu alikuwa hivi? Kwa hivyo yeye akakiri ya kwamba hajafanyiwa kazi, na anajua ya kwamba baba yake na babu yake walikuwa ni watu wa hasira.
Tunazaliwa hivyo tukiwa na hiyo hali, kwa sababu ni kurithi, unarithi mambo haya. Ndio sababu nabii akasema siwezi kujivunia kuzaliwa mara ya kwanza, lakini kujivunia kuzaliwa mara ya pili hakuna mtu atanizuilia, lazima nijivunie. Na hiyo ndio sababu naye Paulo anasema ya kwamba ikiwa ni kujivuna, nitajivuna na msalaba wa Yesu Kristo, sio na kuzaliwa mara ya kwanza. Tulizaliwa tukawa ni watu wenye dhambi. Angalia Ibrahimu. Ibrahimu unajua alidanganya Abimelech, na alikuwa amedanganya pia Farao, na yote mawili alikuwa anadanganya juu ya Sara na kumwambia, unajua wewe ni mwanamke mrembo sana, nikiingia miongoni mwa wale watu wataniua kwa ajili yako. Kwa hivyo kila wakati utanionyesha hii favor, utanipatia hii favor, utasema wewe ni dada yangu. Unaona? Ibrahimu akadanganya. Na wakati Isaka mwanawe alikuja, alifanya hivyo hivyo. Alienda akadanganya ya kwamba Rebeka ni dada yake. Lakini wakati mfalme huyo wa kipagani alimuona kwa dirisha, Biblia ikasema ya kwamba akaona Isaac anacheza na Rebeka, ndipo akajua ya kwamba ni mke wake. Unaona jambo hilo? Ni lile jambo la kudanganya limetoka kwa Ibrahimu. Kutoka hapo likaenda kwa Jacob. Yakobo naye alikuwa ni mtu wa kudanganya, sina haja ya kueleza mambo mengi. Kutoka hapo likaenda kwa Joseph. Hata Joseph, ingawa nabii anasema Yusufu alikuwa ni mfano wa ukamilifu, alidanganya. Kwa sababu hatimaye wakati baba yake na ndugu zake walikuja ili sasa waanze kuishi Misri na yeye watunze, kabla ya kuonana na Farao kuna kitu aliwaambia. Aliwaambia Farao anachukia sana wale watu ambao ni wafugaji wa kondoo. Ukiongea mbele ya Farao kusema wewe ni mfugaji wa kondoo, yeye hatakuwa na heshima nawe. Yeye anadhamini wale ambao wanafuga ng'ombe. Na sasa mkiingia pale, na wamekuja na kondoo saa hiyo, mkiingia pale mseme nyinyi ni wafugaji wa ng'ombe. Joseph anadanganya. Hili jambo ni lile ambalo unaona limetoka kule kwa babu yake mkuu Ibrahimu. Kwa sababu dhambi huwa inaenda katika familia. Sin runs in families. Unaona ulevi katika hii familia unaenda mpaka vitukuu, mpaka wale wengine. Unaona hapa kuna shida ya kudanganya inaenda katika familia. Ndio sababu lazima uzaliwe mara ya pili. Na hakuna mtu anaweza kucheka mwingine. Ikiwa kwa mfano mtu ni mwizi ama ni mnyang'anyi, unaona ni mtu mbaya sana, lakini wewe nawe ni wivu. Na wivu hauonekani kila wakati. Unaweza kuwa umefichwa pale, lakini kuna wivu mle ndani. Hakuna tofauti ya mtu aliye na wivu na yule mwizi ama mchawi, kwa sababu wote wako chini ya dhambi. Ndio maana maandiko yanasema wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa unaweza kumcheka mwingine ukasema ya kwamba yule ni mlevi sana, na wewe mwenyewe una wivu, na hakuna tofauti, kwa sababu hayo yote ni madhihirisho tofauti tofauti ya dhambi. Kuna yale yanaelemea hii familia sana kuliko mengine, kuna yale yanaelemea hii familia sana kuliko mengine. Na hiyo ndio sababu Mungu anasawazisha wote, anasema wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Sasa wanahitaji nini? Wanahitaji wazaliwe mara ya pili. Na ingawa Mungu anatuita katika ujumbe, Mungu anatuita katika ujumbe na anafunua urithi, na tunaweza kuona yale amesema katika ujumbe. Hiyo asili ya kwanza ya ulimwengu ikiwa ndani ya nafsi, inakuzuilia kurithi. Huwezi kurithi hiyo asili ikiwa pale. Kwa sababu ni sawa na vile nimekwisha kusema ya kwamba ukisoma Warumi mlango wa 7, Biblia inasema ya kwamba hakuna mwanamke, na unajua kanisa ni mwanamke, na wewe ni sehemu ya huyo mwanamke ambaye anaitwa biharusi wa Yesu Kristo. Hakuna mwanamke ambaye anaweza kuolewa na mtu mwingine mume wake wa kwanza akiwa hai, kwa sababu akifanya hivyo hawezi kuingia mbinguni. Ameuza haki yake ya kuingia mbinguni, amejifungia nje ya mbingu, hawezi kuingia pale, kwa sababu akiwa na wanaume wawili walio hai ataitwa mwasherati. Biblia inasema hivi, hakuna mwasherati ataingia katika ufalme. Na sasa ukileta kiroho, huwezi kuolewa na ulimwengu, huwezi kuwa na asili ya ulimwengu, na wakati huo huo uolewe na Kristo. Lazima asili ya ulimwengu iweze kuuawa, ndipo Kristo aweze kuingia ndani yako, aweze kuwa mume wako wa halali. Kwa hivyo nature hii ya kwanza tukiwa nayo, ili mradi iko pale ndani, huwezi kurithi chochote, hata ukiwa muamini wa ujumbe. Mungu amekuita katika ujumbe, lakini huwezi kurithi ili mradi kuna ile nature ikiwa mahali pale. Na unajua hiyo asili ikiwa mahali pale, Laana za ukoo zina madai juu ya maisha yako. Zina madai juu ya maisha yako. Inawezekana ya kwamba babu ya babu pale nyuma alikuwa na ugonjwa fulani katika maisha yake. Naona? Na generations zinaenda, generations zinaenda, ugonjwa huo unakuja unatokea ndani yako. Kwa sababu ile laana inatembea katika ile familia. It runs in that family. Ile laana inatembea katika hiyo familia. Na hiyo ndio sababu tunahitaji kuzaliwa mara nyingine ili kuweza kutenganishwa na haya mambo. Kama vile nabii alikutana na wasichana wawili ambao walikuwa ni bikira, lakini walikuwa na ugonjwa wa zinaa. Na akashindwa nini kinaendelea, kwa sababu tunajua vile ugonjwa wa zinaa unakuja na hawa ni bikira. Lakini sasa baadaye chini ya upambanuzi akakuja kuona ya kwamba wamerithi kutoka kwa babu yao ambaye alikuwa ni mtu mchafu katika maisha yake. Sasa akapokea laana zile katika maisha yake, na sasa akaanza kupokeza ukoo wake. Na hawa wasichana haikuwa ni kupenda kwao, ilikuwa ni kwa sababu babu yao alikuwa ni mtu aina hiyo. Na hapo ndio tunahitaji sasa tukutane na Injili tuweze kutenganishwa na zile laana. Nabii anasema pia katika ule ujumbe kuchomoza kwa jua, alikutana na mvulana mmoja na ambaye alikuwa na pepo wa kifafa, na akamwombea na kile kifafa kikaondoka. Na anasema hiyo shida ilikuwa imetoka kwa babu yake. Kwa hivyo wakati ambapo kuna hii asili ya kwanza ambayo tunasema ni nyoka katika nafsi, tunasema ni mume wa kwanza, tunasema ni asili ya ulimwengu, mradi hiyo asili iko mle ndani, laana za ukoo zinaweza kuja katika maisha yako. Unaweza kupatwa na huu ugonjwa ambao unatembea katika hii familia. Unaweza kusikia kwamba hii familia wakati fulani, msimu fulani, lazima kuwe na mtu mmoja ambaye atakuwa mwenda wazimu na mambo kama hayo, kwa sababu ni shida iliyo katika hiyo familia. Na ili iweze kuondolewa, huwezi kufanya mambo ya kishenzi. Mambo ya kishenzi ni mambo ya kipagani, yale yanafanywa na watu. Ati huyu tunaona kama ana hii laana ni kwa sababu kuna mbuzi hako ametolewa, kuna mbuzi hako amechinjwa, kuna sadaka ya kumwaga damu ya wanyama haiko imetolewa. Hiyo ni ibada ya shetani, na huwezi kutumia ibada ya shetani na kafara za shetani kuondoa shida ambazo ziko katika maisha ya watu. Tunahitaji kukutana na Injili ya Bwana Yesu Kristo, kwa sababu ndio uwezo wa Mungu wa kuokoa mataifa na wana wa Israeli. Usiendee njia hiyo unaambiwa niko na hii shida kwa sababu babu alikuwa amesema mlikuwa mnahitaji kumchinja kondoo wa rangi nyeupe, na alafu mnaanza kutafuta mchinje, basi kutoka hapo mnaabudu shetani. Kile ambacho tunahitaji kututenganisha na laana hizi za ulimwengu na za koo zetu ni Injili ya Bwana Yesu Kristo. Na hiyo Injili tuko nayo kwa sababu ni neno ambalo limefunuliwa. Wakati huu ambao tunaishi, Mungu amefunua neno, na hilo neno lina uwezo wa kukutenganisha na hizo laana zote. Ndio sababu tunahitaji kuzaliwa mara ya pili. Ukizaliwa mara ya pili, na hiyo inamaanisha ni ubatizo wa Roho na moto. Haikusema tu Roho, ilisema Roho na moto. Unaona vile Biblia inasema katika Waebrania, inasema Mungu ni moto ulao. God is a consuming fire. Moto huo wa Mungu ndio unachoma yule nyoka, anamwagika kabisa vile shetani ataangamizwa baada ya hukumu ya kiti cheupe. Na hiyo asili inaondolewa ili sasa Roho Mtakatifu ashikamane na nafsi yako, isemekane Kristo anaishi ndani yako, umezaliwa mara ya pili na wewe ni kiumbe kipya. Ni ubatizo wa Roho Mtakatifu na moto. Ule ulianza kutendeka siku ya Pentecost kwa watoto wa Mungu na unaendelea mpaka siku ya leo. Na hata leo hii Mungu anaweza kujaza yeyote kwa Roho Mtakatifu. Mungu hajafunga mlango wa kujaza watu kwa Roho Mtakatifu, angali anajaza na Roho Mtakatifu mpaka wakati wa mwisho mteule ataingia. Wakati wowote unaweza kujazwa na Roho Mtakatifu. Wakati ambapo Roho huyu anasafisha nafsi yako namna hiyo na kuingia ndani, mashtaka yote ambayo yamekuwa juu yako yanaondolewa. Mashtaka yote yanaondolewa. Anasema ni kama hivi, mtu ambaye anataka kununua shamba anaenda anafanya search ile inaitwa ya green card. Si hii tu ya kawaida, ile inaitwa ya green card inaonyesha historia hili shamba na limekuwa na watu wangapi ambao wamemiliki mambo haya yote. Kwingine inaonyesha mpaka kama kulikuwa na madini kule ndani, ni nini ilikuwa mle ndani, inaonyesha historia yote na.
Na kuonesha kwamba hakuna madai yaliyo hapa. Najua wakati unaenda kununua shamba ama plot mahali na ukose kufanya search, unaweza kutambua baadaye hutaweza kurithi, kwa sababu panaweza kuwa na madai. Kuna mtu anaenda akafunga lile shamba akaweka caution. Kuna mtu ameenda akachukua mkopo akitumia ile hatimiliki, na huwezi kurithi shamba likiwa namna hiyo, kwa sababu kuna madai juu yake, kuna mambo ambayo yanafungamana nalo, yani ile title haijasafishwa. Na hivyo ndivyo ilivyo kiroho, ya kwamba wakati kuna ile asili ya kwanza, yule nyoka, asili ambayo inatawala mtu, basi ingawa una hatimiliki kwa sababu unaamini ujumbe, ile hatimiliki kuna mashtaka juu yake, kuna madai juu yake, huwezi kurithi ukiwa hivyo. Nabii anasema kuna kitu kinaitwa abstract. Hatuna neno mwafaka la Kiswahili, lakini kuna kitu kinaitwa abstract, na abstract ni ya kusafisha hiyo title na kuondoa madai yote ambayo yalikuwa kinyume na hiyo title. Madai yote ambayo yalikuwa kinyume na hiyo hatimiliki ya ule urithi, madai yote ambayo yalikuwa kinyume yanaondolewa. Hiyo ni inaitwa abstract. Na wakati sasa Roho Mtakatifu anakuja na anakutakasa kwa moto wake, na asili ya kwanza inaondolewa, na kisha anaingia mle ndani, inamaanisha ile hatimiliki sasa imesafishwa. Na Mungu ameichunguza njia yote kutoka kabla ya misingi ya ulimwengu. Sasa anakuona vile alikuwa amekuona kabla ya misingi ya ulimwengu ukiwa mtu mwenye haki. Na sasa yale yote ambayo yameandikwa katika hatimiliki, na hatimiliki hii ni neno ambalo limefunuliwa kwa sababu linaeleza urithi wako, kutokea hapo na kuendelea una haki ya kuyarithi. Hakuna mtu anaweza kukuzuilia, una haki ya kuyarithi. Nabii anasema you are now permitted on that ground. Umekubaliwa sasa kuingia katika ile ardhi, kuingia katika ule urithi na kurithi yote ambao unaweza kuona yameandikwa kwenye hati miliki. Sikia vile anasema hapa katika ujumbe, mahali Mungu ameandaa kwa ajili ya kuabudiwa. Ningetaka usikize anavyosema hapa katika ujumbe. Kuna sehemu nyingi kama hizi, lakini siwezi kusoma zote. Tasoma hii moja peke yake. Mahali ambapo Mungu ameandaa kwa ajili ya kuabudiwa, aya ya 158, 65-0425, aya 158. Nabii anasema, and we are in Christ Jesus by spiritual baptism, not by water. Sisi huingia ndani ya Kristo kwa ubatizo wa Roho, sio kwa ubatizo wa maji. We are baptized into one body. Tunaingia ndani ya mwili mmoja, which is Christ, the worshiping place. Tunaingia ndani ya Kristo, mahali pa kuabudia. Kristo ndiye mahali pa kuabudia. Then being in there, sasa tukiwa mle ndani ya Kristo, mahali pa kuabudia, we are being on this ground is like the abstract deed. Tukiwa ndani ya Kristo sasa tuko katika ile ardhi ama ile nchi ya ahadi. Hii ambayo nabii anaita abstract ni ile ambayo inasafisha title ama inasafisha hatimiliki hivi kwamba hatimiliki haina madai dhidi yake, unaweza sasa chukua ile mali. Hii abstract ni ya kusafisha ile hatimiliki na kuondoa madai yote yaliyo kinyume nayo. Nabii anasema unaweza kusema hivi, you say I bought a piece of ground, nimenunua kipande cha ardhi mahali. Nabii anasema it is not yours until you have got an abstract. Sio yako mpaka hiyo hatimiliki imesafishwa. Abstract ni ya kusafisha hiyo hatimiliki. But if you have got an abstract, lakini kama una hiyo ya kusafisha hatimiliki, it shows that everything that was ever against that piece of ground has been stricken off. Inaonyesha kwamba chochote ambacho kimewahi kuwa kinyume na kile kipande cha ardhi, aidha kuna mtu aliweka caution pale, kizuizi, huwezi kununua, huwezi kuuza hilo shamba, ama kuna mtu alichukua mkopo, ama kuna kesi juu ya hili shamba kwenye mahakama, chochote ambacho ni kinyume kimeondolewa. Sasa nabii anatumia mfano wa kawaida akuonesha urithi wa kiroho. And when you have become a Christian, na wakati ambapo unafanyika Mkristo and accept Christ as your savior, na unamkubali ama kumpokea Kristo kama mwokozi wako, then when God sends down the abstract, wakati Mungu anatuma kile cha kusafisha ile hatimiliki, na hicho ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anasafisha ile hatimiliki, mambo yote ambayo yalikuwa kinyume nawe yanaondolewa ili uweze kurithi neno ambalo Mungu amefunua, uweze kurithi baraka za ukombozi. Mungu anatuma abstract, na hiyo ni Roho Mtakatifu aweze kusafisha ile hatimiliki, uweze kuondolewa madai yote yaliyo kinyume nawe, uweze kurithi yale mambo yaliyo katika neno. Wakati Mungu anafanya hivyo, it shows that no matter what your father did, haijalishi baba yako alifanya nini. Anaweza kuwa alifanya hatia kubwa sana, anaweza kuwa alikuwa ni mchawi na aliweka madhabahu mengi sana ya Mungu ya miungu ya sanamu. It does not matter what your father did, your mother did, ama mama yako alifanya, what anybody else did, your mother ama mama yako. Daddy might have been drunkards, anaweza kuwa alikuwa mlevi, prostitutes ama kahaba, whatever it was, every sin is taken off. Wewe wakati ambapo Mungu anatuma hii abstract, dhambi yoyote ambayo umerithi kutokana na wazazi inaondolewa. Haijalishi walifanya nini, sasa wewe unasafishwa kutoka hapo. You have got an abstract title. Sasa ile hatimiliki imesafishwa, na hii inaitwa abstract hapa ni ubatizo wa Roho Mtakatifu. Sasa sikia vile anavyosema wakati Roho Mtakatifu anakujia, there is nothing can put you off of it. Sasa hakuna mtu anaweza kukuondoa mahali pale palipo na urithi. And look, everything that's on the ground belongs on that ground belongs to you. Chochote ambacho kinapatikana katika ile ardhi ni chako. Nabii anasema amina. And when you are in Christ Jesus, na wakati uko ndani ya Kristo Yesu, by the baptism of the Holy Ghost, wakati unaingia ndani ya Kristo Yesu kwa njia ya ubatizo wa Roho Mtakatifu, anasema every gift of God belongs in the church. Kila karama ya Mungu imetolewa kwa kanisa lake. Anasema amina. Anasema it is an abstract deed. Anasema ya kwamba umepata kile ambacho kinakusaidia kurithi ile hatimiliki. Anasema it is yours, ni chako, it belongs to you, it quickens your mortal bodies, na hata jambo hilo linahuisha miili yenu, miili yetu iweze kutii neno la Mungu. Wakati Roho Mtakatifu anakuja na anamchoma yule nyoka, ile asili ya ulimwengu, ule mzizi wa dhambi, anaondoa madai yote ambayo yalikuwa kinyume nawe, laana za ukoo, mambo ambayo hayastahili, tabia ya ulimwengu ambayo umerithi, si kupenda kwako, lakini ni vile tulizaliwa. Mambo haya yanaondolewa, laana zinaondolewa. Sasa kutoka hapo una haki ya kurithi kila kitu ambacho Mungu ameahidi katika neno lake. Tukikosa kuwa hivyo, kile ambacho tutakuwa tukifanya tukisikia ahadi za Mungu, tunasikia Mungu ameahidi mambo makuu, kuna uwezo wa kunena neno, unaona, kuna uwezo wa kusafiri hewani kama Philip, kuna uwezo wa kutoa pepo. Tutakuwa tu tunashabikia ama tunafanya window shopping ahadi za Mungu. Najua kufanya window shopping ni wakati unapitia karibu na duka labda inauza nguo ama electronics, na unapitia pale na ungetamani kuwa na jambo, kitu kama hicho, lakini huna pesa kwa mfuko. Kwa hivyo kile ambacho unaweza kufanya pale ni kutamani tu kwa macho, unaangalia hiyo ni kamera ningetaka, hiyo ni simu, kitu kama hiyo, laiti ningekuwa na pesa. Unafanya window shopping ya ahadi za Mungu, lakini huwezi kurithi. Hiyo ni window shopping ya kawaida, kwa sababu huna pesa huwezi kuchukua. Sasa tukija kiroho, mtu anaweza kuangalia Mungu amesema hivi, ametoa hii ahadi, ametoa ahadi ya ukamilifu hapa, amesema hapa juu ya imani kamilifu, amesema hapa juu ya kuwa na amani ambayo ni kama mto, amesema hapa kuna uwezo wa kunena neno. Mambo haya yote ni urithi wa Mungu, ni urithi wetu ambao Mungu ametukirimia, lakini kwa sababu hakuna kile ambacho kinasafisha ile hatimiliki, hakuna ubatizo wa Roho Mtakatifu, huwezi kurithi mambo hayo, lakini unaweza kuyatamani. Unafanya window shopping ahadi za Mungu badala ya kuingia pale na kuanza kuzipokea. Ndio maana tunahitaji kuzaliwa mara ya pili. Hiyo hakuna mtu anaweza kukufanyia hivyo, hata mchungaji. Mchungaji anakuambia juu ya jambo hilo, anakuambia vile neno limesema, anakuonesha njia, lakini ni Mungu peke yake awezaye kufanya hivyo. Vile alifanya siku ya Pentecost, ashushe ubatizo wa Roho Mtakatifu. Hata wakati Petro aliingia katika nyumba ya Cornelius na akaanza kunena, na Biblia inasema ya kwamba wakati alikuwa ananena wakajazwa na Roho Mtakatifu. Si Petro aliwapa Roho Mtakatifu, lakini Roho Mtakatifu iliingia ndani ya watu, anapitia mashahidi wa kweli. Mashahidi wa kweli wanasimama pale, wanashuhudia vile Mungu amefanya, wanashuhudia neno la Mungu.
Lakini yule ambaye anabatiza na Roho Mtakatifu ni mmoja, ni Kristo peke yake. Ndio sababu Yohana alisema mimi nabatiza kwa maji na sina uwezo kupita pale, lakini kuna mmoja ambaye anakuja atabatiza kwa Roho na moto, lakini mimi ninabatiza kwa maji. Kuna mmoja ambaye atakuja na abatize kwa Roho na moto, na ni Kristo peke yake anabatiza kwa Roho na moto. Anaondoa mashtaka ambayo yalikuwa kinyume na maisha yako, na hayo mashtaka yakiwa katika maisha yako, hata shetani ana madai juu ya maisha yako. Anaweza kuleta laana ambayo iko katika ukoo, ambayo ilikuwa na mtu wa jadi katika hiyo familia, kwa sababu ile asili iko ndani yake. Kwa hivyo shetani kuna madai anayo juu ya maisha yako kwa sababu ya nature ambayo ilikuwa na baba yako na nyanya yako na babu yake. Ana haki ya kuleta laana kwa sababu ile nature ni yake, ile asili ni yake na iko ndani yako. Kwa hivyo ni kama msumari ambao uko katika nyumba, anaweza kuja hapo na kuweka chochote kwa ule msumari, ama hanga ile ya kuweka nguo, anaweza kuweka chochote pale kwa sababu kuna kitu chake pale, kuna hanga yake iko mbale ndani, anaweza kuja na kuwekelea vitu vyake. Anaweza kuja kuwekelea hii laana, awekelee huu ugonjwa. Ndio sababu tunahitaji Roho Mtakatifu aweze kusafisha madai ambayo yako kinyume nasi, tuweze kupokea yale yaliyo katika hatimiliki ya ukombozi. Unaona, Joshua akaambiwa kila mahali ambapo utakanyaga umepatiwa nchi hiyo. Na siku ya leo yale tunarithi si kama yale Joshua alikuwa anaongoza wana wa Israeli. Yale yalikuwa ni mambo kidogo sana ya kawaida ambayo hayana umilele. Sasa tunaongea juu ya baraka za ukombozi, mahali ambapo unaweza kuwa na kimo cha Yesu Kristo na imani kamilifu na furaha ya wokovu, na unaweza kuwa na uhuru ndani ya maisha yako na uwezo wa kunena neno, unaona, na uwezo wa kumiliki huu mwili. Mwili usitende mapenzi yake, lakini mwili uwekwe chini ya mamlaka ya Roho Mtakatifu. Huo ndio urithi wetu. Na mwishowe mwili wako utakombolewa uweze kuwa ni mwili wa utukufu. Hata hiyo iko ndani ya ile hatimiliki. Hiyo ni sehemu ya ule ukombozi. Hayo ndio tunahitaji siku ya leo. Lakini lazima ile hatimiliki iweze kuondolewa nini? Mashtaka na ubatizo wa Roho na moto, ili tuweze kuwa na ushindi. Uweze kujiondolea jambo hilo, lazima Mungu akufanyie jambo. Ndio sababu tunahitaji shida hizi zetu na hii hali yetu ya kulemewa tuipeleke kwenye madhabahu ya Mungu aweze kutuma moto wake na kuchoma asili hiyo ya kwanza na kuweze kuleta utu wake ndani yetu, ili sasa tuweze kukubaliwa kuanza kurithi yale ambayo tunaona yameandikwa katika ile title deed, katika ile hati miliki. Ningetaka tuombe tunusuru wakati. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, tunatoa shukurani kwa sababu ya neno lako ambalo umetufunulia, ambalo ni uzima wa milele, ni mwangaza. Bwana Yesu Kristo, neno hili ni taa kwa miguu yetu, linatuonesha kile ambacho tunafaa kuwa nacho na namna ya kujiendesha. Ninaomba Bwana ukaweze kutuma hii abstract, Roho Mtakatifu aweze kusafisha madai yaliyo kinyume na kila mmoja wetu, na kwa wale ambao wamefanyia hivyo tayari, Bwana uweze kufungua macho ya ufahamu ili waweze kuona urithi ambao Bwana umetukirimia, urithi mkuu sana wa kiroho, urithi ambao hauna mwisho, ulianza umilele na unaenda mpaka umilele. Ni kitu ambacho hakina mwanzo na hakina mwisho. Tusaidie Bwana kupata ule upambanuzi na kuingia katika urithi wetu. Ninaomba utusamehe Bwana, ikiwa labda tumefungwa na haya ya dunia ama yale mengine na hatujaweza kujitoa kikamilifu kwako ili makusudi uweze kutufanyia kazi hii. Tusamehe dhambi zetu Bwana, na Mungu wetu saidie kila mmoja aweze kujitoa kikamilifu kwako ili uweze kuleta ukombozi, uweze kuleta uhuru katika maisha ya kila mmoja wetu. Unajua shauku ya moyo, ukasema katika Zaburi ya kwamba utatimiza shauku ya moyo. Inaomba utimize shauku ya moyo, lakini naomba pia shauku hiyo iambatane na neno lako Bwana. Asante Baba, nyosha mkono pia kutuliza wale ambao wana shida za kiroho, wanateseka, na wale ambao ni wagonjwa katika miili yao, uwakirimie uponyaji. Asante Mungu wa mbinguni, tunaomba kwa imani kwa jina la Yesu Kristo. Amina.